Wazazi wameombwa kuhakikisha watoto wao wanafanyiwa uchunguzi wa ugonjwa wa kifua kikuu. Ombi hili linajiri baada ya idadi ya maambukizi ya ugonjwa huo kuongezeka katika kaunti ya Meru. John Javakiania amezamia suala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ugonjwa wa kifua kikuu umekuwa kero kwa wenyeji wa kaunti ya Meru, huku kaunti hiyo ikiorodheshwa ya nne kwa maambukizi ya ugonjwa nchini. Mwaka 2022 idadi ya maambukizi kaunti ya Meru imeonekana kuongezeka huku visa 4167 vya wagonjwa wa kifua kikuu vikiripotiwa, huku visa 110 vikiwa kifua kikuu sugu kwa dawa, ambapo asilimia 6 kati yao waliaga dunia. Kulingana na afisa mkuu wa afya kaunti ya Meru Joseph Wahome, serikali ya kaunti ya Meru katika bajeti ya mwaka 2023/24 imetenga shilingi milioni 2 kupambana na ugonjwa huo, huku pia ikishirikiana na serikali katika mpango wa kitaifa wa kupambana na kifua kikuu.
And also, as for the year that is past, the last calendar year, 2022, we have heard 4,167 cases of disease, I mean drug sensitive TB, and also we have heard 110 drug-resistant TB.
So those death rates are associated with our patients coming to us when they are very sick. We put them on treatment and then they succumb in the course of treatment.
Baadhi ya hatua zilizopigwa kuhakikisha ugonjwa huo unaangamizwa ni pamoja na utumiaji wa mashine ya kisasa kufanya uchunguzi, utoaji wa hamasa kupitia wahudumu wa afya vijijini na vilevile uchunguzi wa mara kwa mara katika kila wadi.
A digital mobile x-ray, which was actually facilitated for us to be able to go out for screening, that even our patients don't have to wait longer. We can do ground screening before referring for care in our hospitals. So the county, what we have done, we have come up with a sample correction management, where we have even bought a number of motorbikes so that these motorbikes will be spread out in the various sub-counties.
Katika hospitali ya Muthara iliyoko kaunti ndogo ya Tigania Magharibi, visa 95 vimeripotiwa, kati yao asilimia 16 ikiwa ni watoto.
Mbeleni watoto wetu walikuwa wengi sana wanaenda nyumbani, hatujui wako na TB, lakini daktari amekuja na akatusaidia sana kupata watoto wengi sana ambao wako na TB ambao hatungejua kama wako na hiyo ugonjwa.
Tukipata positive case of an adult, we go back, we screen from the household.
Winfred Kadhure ambaye ni mmoja wa wazazi ambao wana mtoto ambaye ameugua ugonjwa huo ila ako kwenye matibabu, anasema serikali itaweza kudhibiti ugonjwa huo kupitia uchunguzi wa mapema.
Nataka kuambia wamama wenzangu, ukiona mtoto ni mgonjwa, unampeleka hosi ili apate matibabu kama huyu wangu, na sasa huyu wangu ako sawa.
Kutokana na ongezeko la ugonjwa huu katika kaunti hii ya Meru, sasa wadau mbalimbali katika sekta ya afya wameomba kushirikiana kwa pamoja ili kutokomeza ugonjwa huu kuambatana na ruwaza ya shirika la afya duniani WHO la mwaka 2035. Kutoka kaunti ya Meru, jina langu ni John Javakiania.